Lakini pia neno la Mungu lifanyike. Hatukatai gwaride la watoto vijana, Master Guides. Gwaride tangia asubuhi mpaka jioni. Watoto wajifunze principles za neno la Mungu kwanza. Sio kama nawasiliana. Sikatai ukakamavu wa watoto, lakini tuimarishe misuli ya kiroho. Sio kama nawasiliana. Ili kila mmoja anachokifanya ni kizuri, lakini hebu tuangalie msingi wake uko wapi. Kila jambo lirudi kwenye msingi. Wazee wa kanisa, turudishe makanisa yetu kwenye kujifunza neno. Wajifunze ibada kuu kama hii, lakini mchana watu waje kama waende kwenye uinjilisti au mahali pengine, waje wadadafue neno, walidumu katika fundisho la mitume. Tunapata watu wa sampuli tofauti tofauti katika kanisa leo kwa sababu hawana misingi katika neno. Na jamani, nawagombeza. Nawagombeza ndugu zangu. Si nimewaita tuongee. Haleluya. Yaani kabisa walidumu katika fundisho. Halafu wanasema namba 3, wakawa wakidumu kwa pamoja kuumega mkate. Walifanya mambo mawili. La kwanza, walikuwa wanakula kwenye familia. Yaani familia tatu zinakutana pamoja zinakula, wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kila mmoja anakula chake. Tutonga na budget. Tuondoke na credit. Hichi ni kikwetu. Habari za asubuhi. Umoja umepotea wa pamoja. Lakini jambo jingine kwenye kuumega mkate ni swala zima la meza ya Bwana. Kuba watolee macho wazee wa kanisa. Tufanye matengenezo ya kutosha kwenye meza ya Bwana. Taarifa ninazo, mahubiri marefu kweli ama uongo. Baadaye inatangazwa twende kwenye meza ya Bwana saa 9. Hapana, hatutendei haki kanisa. Siku ya meza ya Bwana hakuna hubiri jingine isipokuwa sehemu ya kwanza ya meza ya Bwana, watu wakatawadhane miguu. Wakirudi inasomwa divai na mkate, wanashiriki, wanaondoka. Vifaa vya kutawadhia miguu navyo vimekuwa tatizo. Nenda pale, vile vifaa vile, beseni moja bei ya jumla shilingi 1500. Ndio hilo ambalo watu wana machache wanapanga foleni kungojea. Watu wanaimba ndani mpaka wanachoka. Mabeseni yawe ya kutosha, kila mshiriki ikibidi awe na la kwake. Haleluya. Yaani kwa mfano hivi mlivyo hivi, tunaweza tukaendesha meza ya Bwana kwa dakika 35 hapa mlivyoketi. Kwa sababu nikisha toa, yani hata hotuba hii imekuwa, yani hata hapo tulipofika ni ndefu mno. Nimeshamaliza kuwatayarisha kwa ajili ya kwenda kutawadhana miguu. Umuhimu wa kutawadhana miguu, tendo la kiroho, nini kinafanyika. Kwa hiyo makundi matatu, akina baba wanaenda hivi, akina mama wanaenda hivi. Wenye familia wanaotaka kutawadhana miguu pamoja wanakuwa huku nyuma. Na kila unaponyanyuka ukifika pale unapewa chombo chako, unakinga maji, unakwenda site, unangojea wa pili aje. Anaweka chombo pembeni, unamtawadha kwa chombo cha kwanza, halafu na yeye unamtawadha kwa chombo chake. Mnachukua, mnaenda kunawa mikono, mnarudi ndani. Imechukua dakika ngapi? Usingojee kusugua miguu kwa jiwe kwenye meza ya Bwana, sugulia nyumbani. Haleluya. Imekaa sawa? Imekaa sawa? Cha pili, pastor, ambacho kimesumbua washiriki na utafiti tumeshaufanya na conclusion tumeshatoka nayo, ni kamkate kadogo na kale kakikombe kadogo. Washiriki hawasemi, wanalalamika. Vile vikombe vya bati vya mwaka 47 bado mnavyo leo makanisa hapa mjini. Kabisa. Afadhali mama yangu umeniambia kwamba hamna. Haleluya. Unatafakuri kifo cha msalaba mpaka unaelewa. Haleluya. Bwana. Ngojeni niwaambie, tulifanya utafiti tukifanya kozi ya uchungaji. Tukafanya utafiti tukaona kwa nini washiriki wanapewa mimikate midogo na kikombe kidogo, Ni tatizo la unyimifu. Mashemasi hawapewi bajeti ya kutosha. Shemasi hapewi bajeti ya kutosha. Nilihudhuria siku moja meza ya Bwana mahali fulani, nilimwonea huruma sana yule mzee wa kanisa, maskini wa Mungu. Alipohubiri kwa ufupi, Bwana, washiriki wote si wakabaki kushiriki meza ya Bwana. Shemasi wa kike akaja akamwambia mchungaji, tisha wapungue kidogo. Na tisha mikate haitoshi. Mzee akakaza, kama hujatafakuri. Kumbe hoja sio kutafakuri, hoja mikate haitoshi, mmebakia wengi. Mzee alijitahidi wakapungua 10 tu. Anamuuliza shemasi wa kike vipi? Akasema bado. Mzee akasikika akasema jiongeze na wewe, mimi nimemaliza. Walibaki wengi. Shemasi wa kike badala akamkate kamoja akakata vinatoka vinne. Imekaa sawa? Kwani mshiriki akipata kale ka glasi kale sawa sawa na mkate robo chapati, kuna dhambi gani? Tutabishana sana na wazee wangu wa zamani kwamba utakatifu ni kadogo. Hakuna utakatifu, ni bajeti. Meza ya Bwana ikirekebishwa kwa muda wa kumaliza mapema, halafu kamkate alhamdulillah, halafu kikombe cha nguvu, wote wanabaki. Kajaribishe hiyo mzee mrefu pale Basu, utaniambia na Kilonzo akiwa shahidi. Haleluya, mnafanya vizuri. Tualikeni basi na sisi. Tualikeni na sisi. Bwana awabariki sana. Kanisa la mitume walipokuwa wanaweka mipango hii kama msingi, haikuwa hivi tunavyofanya leo. Matengenezo yanapaswa kufanywa mara moja. Imekaa sawa? Imekaa sawa. Aya 46, nisiwacheleweshe. Aya 46.
46, neno la Bwana linasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Ndiyo. Ndio Biblia yako ilivyoandikwa.
Yes.
Mbona imeandikwa tofauti na ya kwangu? Wakamega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa huzuni na kwa moyo mweusi ti. Kuna kile kinachosomwa na Biblia na uhalisia wa maisha. Ninaomba chukueni uhalisia wa maisha, tutoke kwenye uhalisia wa maisha twende kwa kinachosemwa na Biblia. Naliagiza kanisa la Mungu tutoke kwenye mioyo ya huzuni, twende kwenye mioyo ya furaha na kushiriki chakula chetu kwa furaha. Nenda aya 47 usikie.
Imeandikwa, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Ndiyo. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Nini? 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 Nini?
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana. Hivi umegundua kitu pale? Kanisa liliongezwa kwa mahubiri ya Sabato, alama ya mnyama. Sio kwamba hivyo vitu sio muhimu. Sijakataa. Kanisa la awali lilikuwa linaongezeka kwa sababu waumini wenyewe walikuwa tayari wameshabarikiwa na kuishi sawasawa na neno.
Amen.
Rahisi kualika wengine kuja. Haleluya. Mna furaha mitaani, mnapita watu wote. Unajua kuna mtu ambaye hapendi watu wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwaangalia na watamani, maana anaona umoja wenu, anaona ushirikiano wenu, anasema mimi natamani niwe mshiriki wa kanisa hilo. Sijui wanachoamini, nitakijua humo humo, lakini ninachokiona kwa nje kimenitia moyo. Punga mkono kama mnanielewa. Haleluya. Mahubiri yetu yanagonga mwamba. Wazee wetu watatu wanahangaika kurusha mahubiri kutokea Kihonda. Yakifika kuna mheshimiwa Msabato, ninasema Msabato, sio Mwadventista, anakung'uta mkia.
Watu wanasema dini hii inasema kweli, lakini umeelewa kinachosema hapa kwenye msingi wa kanisa la mitume? Kanisa la mitume lenyewe kwa usimamizi wake ilitosha. Nihame, twende fungu jingine. Mwanzo 11. Nimesema mafungu mangapi? Naenda kumaliza. Mwanzo 11 mstari wa kwanza, halafu uruke utasoma wa 6. Nitoe fafanuzi kwa pamoja.
Imeandikwa, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio. Nini?
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Na usemi mmoja. Sawa? Aya 6.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Sawa? Sawa? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Wala usipate shida sana kusikiliza maneno, nisikilize fafanuzi alafu tutaenda kupitia baadaye utalielewa vizuri fungu. Imekaa sawa? Imekaa sawa mtu wa Mungu? Hapa story iliyopo katika sura ya 11 ni ujenzi wa mnara wa Babeli. Imekaa sawa? Halafu ngojeni nikwambie, waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli walikuwa wapagani, sio Wakristo. Nimesemaje? Kwa hiyo Pastor, upagani wao uko wapi? Walikuwa wanazungumza lugha moja, usemi wao mmoja. Ni kweli walikuwa na, sisi Wasukuma tunasema walikuwa na kitumamilo. Kitumamilo unakijua? Kitumamilo ni nini? Mmekijua? Kitumamilo. Walikuwa na kitumamilo sahihi, yaani wale wajenzi wapagani wa mnara wa Babeli walikuwa na kitumamilo, kitendea kazi, kifaa sahihi, na hicho kifaa ni umoja wao. Tuko sahihi? Lakini walikuwa wanatekeleza wazo potofu, kujenga, kujijengea jina, halafu wakakae na Mungu, maana hatumwamini. Leo anasema hataangamiza watu kwa gharika, kesho akiangamiza, akileta maji tu tunakula sahani moja huko juu. Ni Wakristo hao? Wapagani. Upagani umetoka wapi pastor? Katika watoto watatu wa mzee Nuhu, kuna mmoja aliyemkuta mzee yuko vibaya akamcheka, mnakumbuka? Uzao wake ndio huo, maana ulilaaniwa. Imekaa sawa? Na hawakuwa na msimamo bora kabisa wa kiroho, na ndio wakasema tunajenga mnara ufike. Walikuwa na kitumamilo, kifaa sahihi kutekeleza kusudio ovu. Hujanielewa vizuri, ngoja nirudie kwa mfano huu. Unajua, sikatai, ukienda kutazama mpira wa miguu, tazama, alafu kimaliza piga magoti, ungama, unaendelea na maisha. Tunaelewana? Wale wote wanaoshangilia mpira wa miguu wanashangilia uongo wa mchezaji, na wameupenda uongo, na watachomwa kwa uongo. Umeona mchezaji anamtisha mwenzie kwamba anapita huko, halafu hapiti huko alikoonyesha anapita, si muongo huyo? Na hiyo inawapendeza watazamaji kuliko kitu kingine chochote. Na mimi nimekaa nao kule Uingereza miaka 3, ile kwao ni dini na wanatolea sadaka kubwa, dini ya kipagani kabisa, kuanzia Januari mpaka Disemba wenyewe na si Premier League si nini na nini, na huku tumesha ichukua tayari. Kuna vitu vitatu. Cha kwanza kusema uongo, cha pili wamekosea ile golden rule. Chochote unachotamani kumfanyia mwingine, wewe umetamani kufanyiwa na wewe. Kweli ama uongo? Ukitaka ucheze mpira kiroho na Kikristo, jifunge goli. Mwenzio akishangilia wewe ulie, maana hata hivyo Unamtendea mwenzio kile ambacho wewe kama ungetendewa ungefurahi. Mpira wa miguu ni tofauti. Wanaofunga wenzao wanapolia hapo wenyewe wanashangilia. Ni tendo la kipagani kabisa. Ila wana kitumamilo sahihi. Na wana kifaa chao ni nini? Ni sahihi. Nini? Umoja wao. Timu. Akifunga namba 9 mpaka golikipa anashangilia. Maana ushindi wa pamoja. Umesikia umoja huo? Yaani kanisa likifika kwenye kitumamilo hicho sahihi, mambo yakifanyika vizuri, wote mnashangilia, mnaenda mbinguni kesho. Lakini lazima wazo lenu liwe wazo sahihi. Imekaa sawa? Kitu kingine kinachonichukiza kwenye mpira wa miguu, nikwambie au nikuache? Hata hivyo muda umeenda. Wachezaji wachache, washangiliaji na watazamaji. Sasa unasemaje? Wananiuzi washangiliaji. Bora wangetulia basi mpira unavyochezwa. Lakini striker namba 9 akikosea kufunga goli, mtazamaji na huu mwingi anasema yani pale pale angefanya hivi tu. Mumuingizeni uwanjani huyo. Mumuingize uwanjani huyo muone atakachoharibu. Wengi watazamaji, huu ni mwingi. Hata kanisani watendaji ni wachache, watazamaji ni wengi. Sasa sikiliza, kanisa limekuja na slogan hii, ina maana inasema Yesu anakuja. Wewe unafanyaje? Maana yake nini? Asiwepo mtazamaji wala mshangiliaji. Imekaa sawa? Imekaa sawa? Kwa hiyo hawa watu wa ujenzi wa Babel, mnara wa Babel, walikuwa wana kifaa au kitumamilo sahihi, lakini kutekeleza wazo ovu, kujenga mnara. Mimi naamini makanisa yetu ya mtaa wa Ntuzu, kwa umoja wetu na tukianza kujenga ufalme wa Mungu, tumekosea? Tumekosea? Bwana atakuwa upande wetu. Haleluya. Ulishasikia watu wa Njiro wanaimba kishindo cha wokovu? Na ule nasikia wimbo unapendwa sana hata kwenye maharusi. Mzee kina mama fulani, hatutoi zawadi yetu mpaka utuwekee kishindo. Naam? Ngoja nikupe kitu kipya leo. Ukichagua kishindo wewe unaelewa hili nalolisema. Imeeleweka? Wale wakoma wanne, na ni kutoka ili fungu sijakutayarishia. Utataka kwenda kuliangalia mwenyewe kwa wakati wako. Halipo kwenye yale matano. Umenielewa? Au tuliache? Mimi napenda sana kuwasiliana na wasikilizaji wangu. Kabisa kabisa. Na mmenitendea vema, mmefanya mpango, watoto wametulia. Lakini hata hivyo wakitulia nisiendelee sana, nifanye kwa ufupi. Imekaa sawa? Sasa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 aya ya 8 na ya 9 ndio utakutana na hii story. Wakoma wangapi? Walikuwa kwenye lango la Samaria. Mkoma namba 1 akatoa pendekezo kwa wenzie. Hamnisikilizi. Naam? Naam? Akasema, jamani, mnajua tukiendelea kukaa hapa tutakufa kwa njaa. Wakasema ni kweli. Pendekezo lako ni nini? Pendekezo. Si unajua ndo uendeshaji wa mabaraza yetu, wazee wa kanisa. Na mimi nakupendekezea, ukitaka uwe mjumbe wa baraza au mjumbe wa kamati yote bora, usiwe na kielele. Tulia kutumia hekima za wengine. Ndicho ambacho wanafanya mwenyekiti. Anasikiliza huko, anasikiliza huko, anapata barabara ya kutokea. Imekaa sawa? Kwa hiyo wa kwanza akasema, jamani, tutakufa, twendeni mjini.
Wa pili akasema mjini tutakufa, maana huko akina mama wameanza kula watoto wao. Unakumbuka? Wenye fedha wanakula vichwa vya punda, wasiokuwa na fedha kwenye foleni ya kununua kinyesi cha njiwa. Tukienda tu humo tumekufa. Mmoja aliyekuwa ametulia ndipo akatoa pendekezo final. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa hiyo tukiingia mjini tutakufa, na tukibaki hapa tutakufa, Tukienda kwa majeshi naye atatuua, Mimi napendekeza twende tukafie mikononi mwa majeshi. Wakakubaliana wote wanne kwa kauli ngapi? Kwa umoja wao. Ndipo wakaanza kuondoka kwenda kwenye kambi la majeshi. Biblia inasema hivi, kishindo kilichosikika sio cha wakoma. Pastor, kilisikikaje? Biblia inasema Mungu, unasikia? Napapenda hapo, napapenda hapo kuliko mahali pengine popote. Mungu mwenyewe akayasikizisha majeshi ya Washamu kishindo cha jeshi la Misri linaloogopwa dunia nzima. Nani anaogopa kishindo cha wakoma? Haleluya. Wacha waimbe kishindo cha wakoma, maana ndicho kilicho imani yao. Sasa mimi naona ni imani yao, sio kishindo chao. Maana ngojeni niwaambieni, pale kanisani kwetu tukiamua kwa umoja, Bwana anakuwa upande wetu bila shaka. Tatizo linapokuja kwamba tunaamua kwa umoja, tunapiga kura, lakini kuna mmoja anaanza kupita chini chini, mimi mbona wamepitisha tu, lakini mimi sikubali. Laana itakufuata. Maana kinachoamriwa. Kwa nini nikwambie, kanisa hili limechagua kuendeshwa kwa vikao, sio kwa ile nini udikteta. Hapana. Hata hawa akina Kuba, akina Filipo, nikikaa nao kwenye kikao siamui mimi. Sasa wajumbe, hili limeeleweka hivi, hili limeeleweka hivi. Nafikiri sasa tufanye maamuzi ya kura. Kweli ama uongo? Wanaosema tuelekee upande huu, mikono juu, tunaihesabu. Wanaosema tuelekee hivi, mikono juu, tunaihesabu. Inayoshinda ndiyo sauti ya Mungu na sio vinginevyo. Usije ukasema mwenyekiti bwana akisema kitu watu wanamuitikia. Hapana, hapana, sio kwa kanisa hili, kwingine. Ili muende na Bwana, Bwana asikizishe. Mmesikia sasa? Bwana asikizishe. Maana wenyewe waliposikia kishindo, Bwana alichowasikizisha kikatafsiri kabisa kwamba hii, yani mfalme wa Samaria, mfalme wa Samaria amekodisha majeshi ya Misri ambayo sisi hatuwezi kusimama mbele yao. Walikimbia mpaka wakadondosha suruali njiani. Nimewasiliana. Umoja wetu tuna Bwana. Mwambie jirani yako tuna Bwana kwa umoja wetu. Haleluya. Biblia imesema kwa sababu wamekubaliana kwa umoja wao, hakuna watakachozuiliwa. Wana wazo ovu, lakini wametumia kifaa sahihi, hakuna atakayeweza kuwazuia mpaka Bwana aliposhuka kuharibu lugha. Na mimi niwaambieni kupitia kwa kiongozi wenu ambaye ni kiongozi wetu Mchungaji Kuba, mkikaa na kukubaliana jambo, songeni mbele kwa ushindi. Imekaa sawa. Nimalizie fungu la mnafuatilia? Nikiingiza hilo la wafalme kama fungu, situmalize tuondoke. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12. Nalipenda hilo fungu Maana Mtume Paulo anaaminika ni mtu mwenye akili, mpaka uelewe anachoandika lazima utulize kichwa. Anasemaje?
Anasema maana kama vile mwili mmoja
Ndiyo. Maana kama nini? Mwili ni nini?
mmoja, na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
Ehe. Sawa.
Vivyo hivyo na Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani haiendelei, imeishia vivyo hivyo na Kristo, full stop. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mtume Paulo anatangaza umoja wa kikanisa kupitia kwa lugha ya picha. Niwe picha hapa mbele, mnaionaje? Naam? Nini hiki? Alafu mguu. Miili mingapi hiyo? Ndicho anachosema Paulo. Haya, kabla sijauliza swali, pale walipokaa waimbaji wetu wa mkoani, haleluya, pawe na sinia kubwa la ubwabwa, alafu tuna njaa kama tulionayo sasa. Nini kimeona kwanza? Jicho. Halafu pua ikasema, braza, ulichoona ni sahihi. Umeona umoja wao? Wameshashiba mpaka hapo. Kinachofuata nani anaambiwa? Anatembea mpaka usawa nini? Imekaa sawa, ameshakula. Anaambiwa nani? Kwamba ulinawa au hujanawa. Imekaa sawa. Kukata tonge. Bado ameshiba. Anampelekea nani? Mdomo kwa uaminifu mwingi anampelekea mheshimiwa mmoja anaitwa wakili mwaminifu. Ulishasikia kwamba tumbo ni wakili mwaminifu? Chochote kinachoingia tumboni kikiyeyushwa kwenye macho atapelekewa. Pua, unafikiri ananusa na njaa? Japokuwa pua ikiwa na njaa kubwa ananusa kuanzia mbali ili aokoe jahazi, kweli ama uongo? Halafu kila kimoja kinapata. Sasa swali langu linalokuja ambalo Mtume Paulo analiuliza, kipi kiungo kati ya hivyo baada ya kula pilau na kila kitu, kipi bora kuliko kingine? Umeona ulivyopata shida? Umepata shida kwa sababu jibu lilonalo ni sahihi. Yaani macho yakisema mimi nimeona, uliona tulikula. Imekaa sawa? Miguu ikisema nilitembea mpaka pale, hata kama ungetembea bila mimi macho. Simuona walemavu wa macho wanapopata shida kutembea barabarani. Yaani viungo hivi ni vya muhimu. Ngojea nikutangazie, wazee wa kanisa, viongozi wangu wa kanisa, hakuna aliye bora kuliko mwingine kwenye kanisa letu. Ukifanya vinginevyo umeingia kwenye dhambi, tena nyingine inaweza ikawa dhambi isiyosameheka. Kujifanya we ni bora kuliko wengine, hapana. Hata rafiki zangu akina Kuba anambia tufanye kazi ndugu zanguni, kila mmoja anafanya kwa zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye bora miongoni mwetu, ila heshima iwepo. Tuheshimiane. Nikisema kila mtu tuko sawa sawa. Siku moja nimeenda makambi mahali, mchungaji asifanye utaratibu mzuri, tukapangishwa wote kwenye foleni. Sauti ya kwanza wametangulia, sauti ya pili, na mimi nikaambiwa pasta, panga foleni hapo ukae. Nikasema siji. Tu tunaheshimiana, tuko wote sawa, umuhimu wetu wote sawa. Nikasikia mwanakwaya mmoja anasema, kwani pasta kitu gani? Tumefika hapo kweli? Ndivyo kanisa letu linavyofundisha? Hapana ndugu zanguni, tunaheshimiana, lakini bado, kwa mfano nikisimama hapa nikiwaambia wanakwaya asanteni sana kwa huduma yenu, maana hata hivyo ningeambiwa nisimame hapa niimbe nisingeweza. Bwana amewapatia ninyi kuimba kwa sababu na ninyi ni zamu yenu.
Na mimi nawaheshimu kwa hilo. Bila niambie, tungekuwa na ibada bila kwaya? Sio kama mnanielewa ndugu zangu wapendwa. Kila mmoja ni muhimu. Niliposoma nukuu hii ya Roho Nabii niliogopa sana. Niseme akina mama mfurahi. Wale akina mama wanaowahudumia watumishi wa Bwana, aidha wazee wa kanisa au wahubiri wa Injili au wachungaji. Nikwambia habari njema, mama Ellen G. White aliandika nukuu, sijakutayarishia, lakini ukipambana utaipata, ya kwamba thawabu anazozipata mhubiri wa Injili akisimama kibwetani, hiyo hiyo anaipata aliyetengeneza chakula mhubiri huyu apate nguvu ya kuhubiri. Akina mama mpo? Punga mkono, una thawabu kubwa kuliko wahubiri wengi, maana tangia maisha yako yaanze umehudumia wahubiri wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana sehemu kwenye kwaya. Ukianza kuimba solo usidhani wewe ndio bora kuliko wengine. Habari ndiyo hiyo. Nimesemaje? Mwaka 79 nilikuwa naimba kwaya moja pale Dar es Salaam. Mwimbaji wa kutegemewa besi hujapata kuona. Sasa basi hamtaki kusikia hiyo, nimalizie fungu la mwisho. Naam? Nilikuwa nataka nimalizie fungu la mwisho. Naam? Hiyo hiyo. Haya. Ikiwepo nyingine nayo nisimalizie. Haya. Sasa bwana, ukiwa mwimbaji wa kutegemewa una raha. Ukiishiwa nauli watakuchangia. Hawataenda wenyewe mpaka. Ikiwa ni mwimbaji alafu huna nauli alafu wanasema acha tu tutakuwakilisha. Pole. Ninyamaze hiyo. Sasa mwaka 79 waimbaji kutoka Mwanza kina Mzee Buse wako vijana wakati huo. Maana sisi tulikuwa vijana zaidi. Wakaja mpaka Dar es Salaam, kwaya Kamnyonge si wapi walikuja, maana nchi nzima zilikusanya kwaya, tukaimbia pale Nkrumah Hall, chuo kikuu cha Dar es Salaam, wapate kwaya. Mzee Kisaka alikuwa anataka kwaya moja aende nayo Kenya kwenye mahubiri. Sisi Ilala tukasema hiyo kwaya moja ni ya kwetu. Maana tulikuwa na mwimbaji mmoja unamkumbuka, dada mmoja aitwa Pamela, kama ulikuwa na akili nzuri au kaka yako Filipo mwingine. Dada alikuwa anaimba huyu, yani solo yake tunasema hiyo inatupa ushindi. Tukafanya mazoezi mwanawani, tukajipinda, lakini akilini tunamtegemea Pamela. Saa ya kupanda stejini ikafika, kwaya Ilala karibuni pandeni. Tukapanda, hatuna wasiwasi. Kujiangalia hivi, Pamela hajapanda. Nikaitwa faza faza, Pamela hajaja, mfuate huko kule chini. Nikaenda, Pamela, si unajua tumeitwa huko juu? Tumeitwa, kwani na mimi sijasikia? Nimesikia. Si twende. Mimi siimbi. Wanakwaya mashahidi zangu, wimbo ukibadilishwa hewani hata kama mnaufahamu. Pamela alikataa kabisa kupanda stejini. Blaza, tukapigiwa key ya wimbo mwingine. Tulianza na key hii. Tukamalizia na nyingine tofauti. Tuliposhuka stejini, kila mmoja ni kushika daladala kwenda nyumbani. Hivi mmenielewa? Sijasahau, it was 1979. Sijasahau mpaka leo. Tuliporudi tukakutana kanisani kusimuliana kilichotokea. Kila mmoja haelewi. Kwaya ya Angaza ikatambulishwa kwamba ndiyo kwaya iliyoimba, ndipo wakaanza safari za Nairobi. Itokea hapo. Tunamuuliza Pamela, sasa Pamela, tukae sasa tuongee. Hivi ulitufanyaje?
Point wameweka mkasi. Nairobi chini tumeota mbawa. Tukarudi, Pamela, tuambie tatizo ni nini? Niliamua kutokuimba tu. Uko unaumwa? Kwa hiyo nini? Kiburi? Mtajaza wenyewe kama ni kiburi au. Nilisikika nikimwambia Pamela, nikwambie, hujajua Bwana anavyofanya kazi. Umepewa sauti hiyo kwa ajili ya kazi yake, sio kwa ajili yako wewe kwamba bora kuliko wengine. Kwa sababu umefanya kituko hicho, sauti hiyo atapewa mtu mwingine. Haikupita wiki, Pamela sauti ilikauka, hata kuongea. Mungu akikujalia kuwa na karama fulani, kuwa mnyenyekevu. Sio ya kwako, sio ya kwako, ni ya Bwana. Maana sote tu viungo katika mwili wa Kristo. Una sehemu ndogo ya kufanya na mimi na sehemu ndogo ya kufanya. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Fungu la mwisho, Yohana 17 mstari wa 20 na 21. Na hii ilikuwa fungu letu kuu. Asante sana mzee wetu wa kanisa, amelisoma vizuri akalirudia tena. Kwa kweli lenyewe ndo limebeba fundisho la mchana wa leo. Sahau mengine yote, nimezungumzia habari ya umoja wa kikanisa. Kiburi kinavunja umoja. Asiwepo hata mmoja wetu anayedhani yeye ni bora kuliko wengine, ili Bwana awasikizishe maadui wetu huko kishindo kisichokuwa cha kawaida. Na ngojeni niwaambieni, Bwana akiamua kufanya kazi na ninyi watu wa mtaa wa Ntuzu, niwaambieni ule ukweli kama Bwana aishivyo, shikeni ili mkaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ana mpango mkubwa wa kufanya kazi na ninyi na ninyi mpaka dunia nzima ije ishangilie. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka juzi mzee Laiza Masai Tanga alikuwa na ng'ombe zaidi ya 3000. Akasema, nimesikia Wasabato wanahubiri baraka na nini na nini, lakini mimi nimeamini tu, njoni waambie Wasabato waje wahesabu ng'ombe. Walihesabu ng'ombe wa zaka na sadaka wasiopungua 600. Masai wengine wakaanza kusema Laiza ameisha kuwa ameingia dini ya ajabu ajabu, atakuwa maskini wa kutupwa hapa kijijini. Ametoa ng'ombe. Masai kutoa ng'ombe eh? Hiyo niache, tutamalizia ni maana kila moja nikianzisha lazima nimalize, na nyinyi mnatakiwa kwenda kula, na mimi simu wananisubiri. Sasa yule mzee alipotoa zaka na kutakasa zizi lake, ulishawahi kuona ng'ombe anazaa mapacha halafu ndani ya mwaka anazaa mara mbili? Ulishawahi kuona hiyo kitu? Mimi binafsi sio mfugaji, lakini sijaona. Ila kwa wale wanaomjaribu Bwana kwa shughuli ya kawaida tu ulionayo, Bwana anaweza akafanya kituko ukashangaze dunia. Baada ya mwaka mmoja, mzee Laiza anaita watu kutoka Conference Letico, njooni muhesabu tena, maana ndama wamekuwa wengi kuliko ng'ombe. Walipofika viongozi wa conference kule kuanza kuhesabu, Masai wa kijiji kizima nao wakaja wakasema, twendeni mkahesabu na kwangu. Haleluya. Nataka niwaambieni, Bwana anakwenda kufanya kituko Ntuzu mpaka ikashangaze dunia. Ni kwa sababu umoja wetu ni mkamilifu. Kifaa chetu ni cha umoja, lakini wazo letu pia ni sahihi. Nimewasiliana.
Fungu la mwisho. Anza kusoma aya 20 kwanza, alafu baadaye 21.
Imeandikwa, wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lako.
Ndio.
Wote wawe na umoja.
Basi ishia kwanza na 20. Aya ya 20 na 21 ni mafungu mawili tofauti, tumeyasoma kwa pamoja. Aya ya 20, Yesu katika ombi lake anatoa orodha ya watu anaowaombea. Kuanzia mwanzoni Yesu alikuwa anawataja tu wanafunzi wake, wanafunzi wake wawe na umoja na vitu kama hivi. Baadaye akasema hapana, na wengine wote watakaoamini, watakaoniamini mimi Yesu Kristo kupitia kwa neno la mitume. Au ni akina nani? Na sisi tuko kwenye ombi la Yesu. Na sisi tuko kwenye moyo wa Yesu. Lakini ametuombea nini? Aya ya 21.
Wote wawe na umoja. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu upate kusadiki kwa umoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wawe na umoja. Wazee wa makanisa muwe na umoja. Mkianza kupishana pishana, kanisa halielewi tunakoelekea. Kanisa limesema tuwe na umoja. Sisi tumekubaliana pale ofisini, sisi watatu kwanza, maana tutaelekeza wachungaji kama sisi tunapishana pishana. Tumekubaliana kuwa na umoja. Haleluya. Tukiwa pale mjini kila Jumatatu tunakutana. Kanisa linataka nini juma hili? Tufanye hiki na hiki na hiki. Na kila mmoja anakimbia huko kusimamia hiki, maana kila mmoja ana sehemu ya kufanya. Imekaa sawa? Na kanisani vivyo hivyo. Wazee wa kanisa ketini chini kwa maelekezo machache nitakayowapatia. Sasa pastor, sema maelekezo unayotaka. Nimetangaza umoja kama silaha na kitendea kazi. Kufanikisha nini? Wacheza mpira bila goli hamna ushindi. Naam? Halafu kwenye ushindi wa mpira wa miguu sio chenga zinazoliwa na uongo mwingi. Ni goli. Imekaa sawa? Na kanisa la Waadventista wa Sabato limekuja na magoli makubwa manne ambayo kwa umoja wetu tunapaswa kutumbua mara moja. Haleluya. Lengo la kwanza, uinjilisti. Nitamani mtu fulani aseme amina. Soma Biblia nzima, soma Roho ya Unabii, itakwambia kusudio la kuwepo kwa kanisa, the purpose of existence of this church ni uinjilisti. Kusudio la kuwepo kwa kanisa la Ntuzu, kanisa la Bariadi, kanisa la Baso, kanisa la uniform ile pale ya blue. Ki au i? Ki Itoya na mengine mengi na makundi. Kusudio letu ni kupeleka injili mbele, watu waongezeke. Na sasa lengo la kanisa ni nini? Ifikapo mwaka 2025, kanisa ulimwenguni leo limeongezeka mara mbili. Kwa hiyo kanisa katika Tanzania leo limeongezeka mara mbili. Kwa hiyo kanisa katika South Nyanza Conference leo limeongezeka mara mbili. Kanisa katika Bariadi leo limeongezeka mara ngapi? Mara mbili. Hiyo imeeleweka. Pigia hesabu robo nne. Robo nane. Imekaa sawa? Chukua idadi ya washiriki mlionao kanisani, gawanya kwa 8. Hilo ndio lengo kila robo. Hamjanielewa vizuri. Baso mko washiriki wangapi? Naam? 450. Toa 50 tupigie hesabu rahisi 400. Kwa hiyo ifikapo 2025 tunatakiwa tuwe wangapi? Kwa hesabu rahisi 800. Rahisi nimesema Tuchukue kana kwamba tuko 400 ili hesabu yetu iende rahisi. Kwa hiyo hawa 400 wengine wanapaswa waongezeke. Kwa hiyo wanaongezekaje? Hawa 400 hawa tunagawanya kwa 8, tunapata 50. Kwa kila robo, isipite robo, hamjabatiza watu 50. Na sasa hatungojei Kizota net event. Imekaa sawa? Imekaa sawa? Yesu anatoa maelekezo, unijibu, afu umekaa mwenzio nimesimama. Naomba kiti nikae, wewe usimame, maana nikisema mnasimama. Kweli ama uongo? Alafu mimi nafanya nini? Nakaa. Kila robo kuna idadi hiyo. Kweli kuna net event, sawa. Net event zetu zingekuwa na mafanikio kama kila siku kanisa liko kazini, masomo ya Sauti ya Unabii yanatawanywa kule kwenye masekondari, masomo yanafikishwa, nini kinafanyika. Akina mama, acheni kwenda sokoni kuhamahama wateja wa nyanya. Unaenda kwa mteja huyu, akishatangaza huyu ni mteja wangu, si umezoea? Kila ukitokea unaenda, kila ukitokea unaenda, anatangaza umiliki, si ndio hivyo? Natamani atangaze umiliki. Akishatangaza umiliki kwako, mshangilie Yesu, maana tayari umeshamvuna. Mwelekeze kwa barabara ya uzima wa milele. Hata wazee, kama unanunua material za ujenzi, usihamehame, nenda mahali pamoja, akikuona anakushangilia kwa sababu ameshafunguka. Huyo naye ni candidate. Ukisafiri kwenda Mwanza, usiache huyu alipo kando yako, kama haupo kwenye gari lako private. Huyu alipo kando yako lazima ajue kuna kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Ubatizo hautuhusu sisi, ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini sisi tuna kazi ya kufanya. Mkuu wa shule ya Sabato atatangaza Sabato ya wageni au Sabato za mahusiano au Sabato za ujirani mwema. Usishangilie wageni walioalikwa na wenzio, hakikisha na wewe una mmoja. Haleluya! Hii imefanywa na kila mtu, hata pale ofisini tumefanya. Orodhesha ndugu ulionao kwenye ukoo wenu wasio wa imani yetu, halafu weka mkakati. Nimesemaje? Wangapi wana ndugu zao sio wa imani yetu? Kwa ukoo wa mama, wa mjomba, wa nini, wapo. Sisi kama familia tuliazimia, tupo mwaka wa 4 sasa, tuna watoto ambao hatujawazaa wenyewe, tunawatunza pale nyumbani. Mmoja yuko form 4, wawili wako form 2 na mmoja yuko form 1. Haleluya. Watoto wa ndugu zetu ambao kwa kweli wasingemjua Kristo kwa namna yoyote ile mpaka tulipoenda kuwaomba tuwasomeshe. Haleluya. Hatujui watafauluje, lakini hawa watatu wameshabatizwa. Haka kamoja katabatizwa kwa sababu Pathfinder kwake ni dabu. Yaani hakana uniform moja, kana uniform zaidi ya moja na zote zinanyooshwa kwa pasi. Unaelewa unachokisema? Na mimi namtukuza Bwana kwamba lengo limetimia. Ndiyo utasema mimi nimeshasomesha wa kwangu, imetosha, nimesota sana. Tengeneza mfumo huo kama sehemu ya uinjilisti. Namba mbili, matoleo, utoaji. Haleluya. Ninaomba kuagiza yafuatayo. Wazee wa kanisa, ndiyo kuna goli linaloletwa toka conference na mchungaji analigawanya kwenye makanisa, sawa, hatukatai. Using'ang'ane kutimiza goli, Ng'ang'ana kuona kila mshiriki anahusika hata kwa kidogo. Nimeeleweka? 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 Unapowatembelea watakatifu na kuwakumbusha matoleo, unaona kabisa nani hahusiki, nani anahusika. Lile goli litavukwa mbali. Yaani in fact ile goli ni mambo tu ya sio mbaraka ambao Bwana ametupangia. Kweli ama uongo? Bwana ametupangia vitu vikubwa, tusisahau. Namba 3, nimalize sasa, maana cha 4 ni cha mwisho. Namba 3, tunatamani badiliko la taswira.
La makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa jicho la mgeni kanisani kwako. Mgeni angekuja anajisikiaje? Haleluya. Kwa hivyo tuvae sura hiyo. Mashemashi, nilikuwa naongea na pasta hapa, bwana, hapa tunatamani kupamba zaidi, tuweke maua yale natural yanakaa, yanatuletea amani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mlioweka pale nje yanatakiwa kuwa humu ndani kuabudu pamoja na sisi. Mnaonaje? Kwani mimea haiabudu? Hiyo ni heresy. Ila inaleta utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaleta utukufu. Yaani kuwepo na changes. Yaani kwa mfano hapa malengo yenu yale ya Kibweta kuzungushwa fence kama makao makuu ya mtaa. Yaani tulieni chini, wekeni kifaa cha kitunamilo chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutokeze. Hatuna sababu ya kukaa miaka mingi. Tungoje mpaka Luguli apange kuja kweli. Na sisi pale ofisini tumeazimia. Yaani kweli tulifanya maandalizi ya kumpokea Mheshimiwa Ted Wilson. Tukafanya mabadiliko machache. Tulisema hivi, tuliazimia moyoni, huu ujio wa Ted uwe mwanzoni. Tunataka tupafanye pale kuanzia hospitali hapa kwenye conference kabla hatujaondoka, pawe mahali ambapo mtu akifika moyo una na makanisa yetu vivyo hivyo. Imekaa sawa? Imekaa sawa. Mwisho, uamsho na matengenezo. Tutapiga kelele, tuna majengo mazuri sawa, tuwe na vibweta vizuri sawa. Tena nitaka kusahau visima vya ubatizo navyo. Navyo viwe visima vya ubatizo. Kile cha mwaka gani kile pale hakiendani na kanisa hili, kinaendana na lile kule. Imekaa sawa? Halafu wengine wananipeleka ziwani nikabatize. Nimekataa juzi. Pasta, ziwani. Ziwani. Utafiti umeonyesha hivi karibuni ya kwamba pwani yote ya Ziwa Victoria imeweka mazingira mazuri sana ya kustawi kwa mamba. Habari ninazo. Hapo wasema pasta, sogea sogea, batizia pale. We, kasema mnipati kwa hilo. Wakazani nafanya utani. Nikaangalia wabatizwa, nikasema wabatizwa hawana kesi. Wenye kesi ni mashemashi. Mashemashi wa kiume simameni juu. Wakasimama. Nikachagua mashemashi mabaunsa 20. Pasta wa nini? Kaingia pale ziwani, wenyewe wanizunguke. Ni afadhali mamba kuondoka na shemashi. Walinizunguka na walikuwa wajanja. Hawaniangalii mimi ninavyobatiza. Wanarusha rusha, wanapiga maji. Kumbe mnajua kwamba wapo. Tukamaliza ubatizo vizuri, hakuna aliyechukuliwa kama shemashi. Lakini niliporudi tena walikuwa wamenijengea kisima cha ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Karne tunayoishi leo inataka uangalifu mkubwa. Visima vya ubatizo viwe vizuri, maji yawe treated, watu wanaingia na magonjwa. Tumefanya yote yanayowezekana wachungaji wetu kuwaletea mavazi maalum ya kubatizia. Si umeona pasta wenu? Lakini wabatizwaji je? Hapana, mashemashi lazima tutoke, tuingie kwenye era ya sasa. Kila kitu kiwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akirudi hata yapeleka majengo tuliyojenga vizuri mbinguni, atachukua watakatifu walio tayari. Ndio maana kanisa letu linapenda kusisitiza uamsho na matengenezo. Ibada za Jumatano. Wazee wa kanisa, msikosekane kwenye ibada za Jumatano. Ni ibada rasmi kabisa kwa mujibu wa kanisa letu na miongozo yake. Unakuta kina mama watatu tu wapo kanisani, ibada ya maombi imeshafika, wanachagua mmoja tuongozee hata kwa fungu moja. Hajawahi kufundisha hata siku moja. Naye anamenyana hapo, akimaliza jasho linamtoka, anasema sirudi tena kanisani Jumatano, maana watanichagua kuwa mhubiri. Kwaya za kanisa Zilizopitishwa na kusajiliwa na kanisa lazima ziwe kwenye ibada rasmi ya kanisa. Nimesemaje? Nimesemaje? Kama tulivyo serious na ibada za Sabato, tuwe serious na ibada za Jumatano na kufungua Sabato. Kanisani kwetu sisi pale Kirumba, yani siku ya kufungua Sabato, hata mngekuwa kwenye ile grupu mtaona kabisa kwaya ya kanisa inaimba mahali fulani, kwaya ya wana wa kike wanaimba sehemu fulani, kwaya ya vijana inaimba sehemu fulani, maana ni kwaya official za kanisa. Jumatano ya maombi, kufungua Sabato vivyo hivyo. Nimewasiliana, tunakwenda kuliokoa kanisa. Hatutawalazimisha, maana hatuna jela wala bakola, lakini hivi ndivyo Bwana anavyotaka. Kwa umoja wetu tutatokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho niwatakieni baraka za Bwana. Ninatamani Bwana awabarikie. Natamani Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapatia baraka. Akiwabariki ninyi, ametubariki na sisi watendakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtapata furaha kuiunga mkono kazi ya Mungu. Kwa umoja wetu tupeleke nondo na ile mifuko miwili ya simenti. Imewaharibia bajeti? Imewaharibia bajeti? Hapo ni kutengeneza umoja. Nimepita mahali fulani, napewa taarifa, naambiwa pastor, jana kwenye taarifa ya robo ya kwanza tumepeleka nondo zote tunazotazamiwa kuzipeleka conference kwa ujenzi wa conference kwa mwaka mzima. Tumepeleka mifuko ya simenti kwa mwaka mzima. Kwa hivyo sisi tunatamani kuja kwenye big day kuona jambo linalofanyika kwa sadaka yetu kidogo na kwa umoja wetu. Tukatiwa moyo sana. Kanatia moyo Mzee Kuba na timu yako, waweza kukaa chini, nondo moja itaharibu budget au zile mbili. Angalieni kinachotakiwa kwa umoja wetu tupeleke conference, na sisi kidogo tunachokipokea tuna multiply. Kwa mfano, hatununui kokoto hata senti 5, maana kokoto tuna mtambo. Umeona kwenye kalenda zetu, kwenye kalenda kuna watu wamepata kalenda za conference wachache. Kwenye kalenda yetu tumeweka picha ya mtambo wakuu. Sasa tulipoweka ule mtambo ukaanza kutafuna kokoto na mawe yanabomolewa pale kwenye ule mlima. Mshiriki mmoja akaja akasema, hili limenitia moyo sana, kama kokoto hamnunui na mchanga hatutanunua. Ametuma lori lake kubwa limefanya kazi wiki mbili, hatuna mahali pa kuweka mchanga. Akasema mkitumia ukiisha niambieni naleta tena. Tulipohitaji nondo na simenti, tunamaanisha kwamba mchanga na kokoto vipo tayari. Kazi yetu inakuwa rahisi na umoja wetu unakuwa mkubwa. Bwana awabariki sana. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Tudumu kuwa na umoja huu wa kikanisa. Tutayarishe wengi kwa ajili ya uzima wa milele, kisha twende nyumbani. Kwa nini tusisimame tunapokwenda kuomba? Yesu anasema wewe kesha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kwa dhati kabisa ya moyo wangu ya kwamba ikiwa kuna mfanyabiashara katika mji huu na ni Mwadventista Msabato, nisikilizeni. Nimekuwa nikiomba na mchungaji mmoja yuko Marekani kila Jumatano saa 10 alfajiri, ndio muda tulio balance kuombea ili tupate mabilionea waaminifu wacha Mungu kwenye kanisa letu. Na natamani wachache watokee humo ndani. Halijaaminika hilo? Halijaaminika hilo? Wafanye biashara, yaani mtindo wa kizamani wa kufanya biashara, anza kuwa na mbio mpya za kufanya biashara yako, maana tunakwenda kuomba sasa. Imekaa sawa? Baba, uwe mnyenyekevu, uwe mwaminifu. Juzi nimesoma story moja ya mama mmoja anaitwa Joyce Meyer, Roman Catholic. Ametoa bilioni kadhaa za US dollars, equivalent na trilioni kadhaa kwenye kanisa lake. Anabarikiwa, ana wafanyakazi kwenye kampuni yake zaidi ya wafanyakazi 80,000. Haleluya. Tusianze kufikiria vitu vya chini, tunataka tufikirie vitu vya juu, tumalize kazi twende nyumbani. Haleluya. Na humu ndani watatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari gani wale wenye biashara ndogo na za kati? Bwana azifikishe kwenye vilele vya mafanikio. Wafanyakazi Bwana wafikishe kwenye kilele cha mafanikio. Huku ni wacha Mungu waaminifu. Nikisema wacha Mungu waaminifu na maanisha ninachokisema, kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Haleluya. Kwa maneno machache ninasema hivi, ninaomba Bwana afungue madirisha ya mbinguni. Haleluya. Afungue madirisha ya wapi? Na tumwagie baraka, kwamba unafanya kazi, kwamba wewe ni mfanyabiashara, kwamba wewe ni mkulima, kwamba wewe ni mfugaji. Bwana anatokeza mbaraka popote. Ikiwa unaamini, nyosha mkono wako na kuomba. Baba yetu mwema, hapa unatafuta watoto wako waaminifu utakaowafanikisha leo katika kazi zao, ili utakapotokea mawinguni useme mlikuwa waaminifu kwa machache, nitaweka juu ya mengi. Ninaomba kwa dhati, ikiwa siku za nyuma kuna watu walistahili kubarikiwa, lakini kwa sababu ya dosari fulani ulikuwa hujawabariki, naomba ufungue njia.
Alafu utusamee bure. Tunatamani kumaliza kazi tuende nyumbani. Na umesema wazi katika Biblia na roho ya unabii ya kwamba wewe peke yako ndiye uliyeweka mfumo wa matoleo kwa kanisa lako. Na kwa sababu uliweka mfumo huo wa matoleo kwenye kanisa lako, wewe ndiwe utakayewawezesha watoto wako. Nimekutana nao hapa ili niwabariki kwa kila atakayeendelea kusikiza sauti yako. Utambarikia mjini, utambarikia mashambani, utabariki hata kapu la kukandia ngano kwa ajili ya chakula chake. Utabariki watoto wake, utabariki kila ambacho mtumishi wako anakuja kukifanya kwa imani. Tutakapokutana tena kwa mkutano kama huu ulioitishwa hivi, utajawa mioyo ya shukurani, maana umetufanyia kituko. Ninaomba uyabariki makanisa ya mtaa huu wa Ntuzu kwa namna ya pekee sana. Tena umbariki sana mchungaji na mke wake na watoto. Bariki wazee wa makanisa na familia zao. Bariki wakuu wa idara mbalimbali, mashemashi wakuu wa kiume na wa kike na mashemashi wa kawaida na kila mmoja. Baba, nakusihi wabarikie. Bariki waimbaji ambao wamekuwa wakichukua muda mrefu kwa kazi yako, wakati mwingine simamia biashara zao. Sasa tunapotoka katika mkutano huu, mawazo yetu yakafunguke, tukafanye kazi kwa bidii, halafu baraka zako zikapitie humo. Watu wakituuliza tuseme hata sisi hatujui, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Ninaomba kwa dhati General Conference wafunge ofisi kuja kuwatembelea Ntuzu, waulize kuna nini, halafu wakifika watakatifu wako waseme hata hatujui kinachoendelea. Ni baraka za Bwana. Ninawaombea umoja kama ulivyoomba. Tafadhali umoja ukashike katika makanisa yetu, umoja ukashike katika mtaa wetu, tena umoja mkomavu usiotikiswa na chochote, na asiwepo mmoja katikati yetu, mfalme wa milele, atakayebeza wala kukanusha umoja uliopo, maana utamwacha, utashughulika naye. Turuhusu hata tukikutana na changamoto, mioyo yetu itazame juu. Sasa Baba, ninawaweka watumishi wako hawa mikononi mwako. Baada ya kutufanikisha kufanya yote katika ulimwengu huu, ninaomba uwatengeneze upya katika maisha ya kiroho. Ikiwa kuna jambo ambalo limeleta shida miongoni mwa watoto wako, dhambi fulani ambayo watoto wako wanatamani kuiacha lakini imekuwa ikiwazinga kwa karibu, ninaomba mbaraka wa ushindi, ushindi wa dhambi na matokeo yake. Tafadhali usiwaache. Ninaomba kwa kila familia iliyowakilishwa mahali hapa. Kwa kweli umoja wa kifamilia, umoja wa kikanisa unatoka kwenye umoja wa kifamilia. Baba, nawaombea, tafadhali usiwaache wala usiwapungukie. Wapo akina mama hapa, wapo akina baba hapa, wakumbuke Baba wa milele na kuwaangazia nuru ya uso wako. Asante kwa timu ya akina baba na akina mama wazee wetu wa siku nyingi. Tena wengine tunashukuru kwamba umeruhusu tuabudu nao hapa. Wamekuwa wakiugua, wakati mwingine viungo vyao vinakosa nguvu, lakini Baba leo umewawezesha kuja. Ninaomba uwafanyie kama Musa, waendelee kuwa na afya nzuri, uweza bora, hata uwaite mlimani wawe na uwezo wa kupanda mlimani. Baba asante, ninaomba kuwaachia katika mikono yako, tena katika viganja vyako. Tembea na watoto wako hawa, wao sio watu wa kawaida.
Ninaomba Baba, wasiwe watu wa kawaida kabisa. Wewe utasimama pamoja nao, hutawapungukia wala hutawaacha. Baraka, ulinzi na kila jambo linaloambatana na baraka kwa watoto wako zikaandamane nao tangu sasa hata utakaporudi, maana tumeomba katika jina lake Yesu, amina. Bwana.